Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari huwa wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Ni taarifa ambazo ni moto moto. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu ambapo kuna mengi yalishinda kwenye mitandao ya kijamii hata tangu jana kuhusu kutumwa kwa Jenerali Gasita Olivier ambaye alikuwa ametumwa Uvira ili aje kuhudumu ama kuiongoza Uvira. Kwa mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, hiyo ndiyo habari ilikuwa inaongelelewa sana Uvira zaidi, wazalendo wakipinga kuja kwa Gasita, lakini habari ambazo zimetufikia kwa sasa ni kuwa wazalendo wameweza kumfungisha mizigo na kumpeleka hadi nchini Bujumbura. Kwa hivyo wazalendo wanafurahia kitendo hicho, na walikuwa wameamua na kuapa ya kwamba kama Gasita Mnyarwanda Mtusi aliyeipeana Bukavu katika mikono ya adui wenzake Watusi M23 na Twirwaneho. Kwa hivyo wameweza kumrudisha Burundi akiwa anapelekwa na wazalendo, ndio walikuwa wanamlindia usalama hadi kumfikisha Burundi.
Katika coordination politique ya wazalendo wa Sud Kivu, habari za kushinda, sisi tunashukuru Mungu kabisa. Mungu wetu amefanya kazi tena, tungali ngangari, tuko imara. Ni Joel na Bulizi Ngando ambaye anakija kuwasalimia na kuongea neno kidogo. Naona hapa mcoordination politique hapa mgroupe leo mlishinda tu mko mwa ile habari za Lieutenant General Gasita Olivier ambaye amewasili hapa. Ndio kweli, acha niseme ya kwamba Gasita alikuya hapa Uvira leo kabisa. Daire mie mmoja nilimuona na macho yangu, ndio mara yangu ya kwanza. Saa hizi mi niko naongea hapa, tunatoka murenyo ya komanda region leo hivi, saa hizi ningaliki munjia. Ni kusema hivi, komanda region aliita réunion juu ya réparation ya ile trouble yenye ilipitika mwa ile événement ya kilio ya pauvre colonel Suseki, ule mwenye alifariki, ule mwingine Mnyarwanda. Wakati aliitisha hiyo réunion, ikabidi wazalendo ambao tuko ndani tunampatia ingine message. Si tunamwambia que même si ni ile réparation, mais si tunakia na ingine message juu ya Gasita huyu, wala vile Gasita iko nje na si tuko mu réunion, iko chini na si mhitaji huyu. Komanda leo anasema hivi, hapana, Gasita alikia ni mukonje seulement, njo vile njo vile. Tukamwambia hapana. Ikabidi saa aliona mule binawaka kabisa ba général mzee Amuli William na vingine, si tunamwambia kama maraba tunakuheshimiaka, kama na wewe ulishakula vyako vile. Inabidi komanda region sai sai anaita kuma hiérarchie et chef d'état-major général wa République, malheureusement akatia kume libre. Chef d'état-major général anamwambia kama jinsi ni vile Basi Gasita arudie kwanza, mais tulikuwa tunamudésigner comme ça comme ça, naye njo kule njo kwao aliyefraka ni wanaanza leta wa hivi hivi. Mais si tunawaambia tu kama leo leo hivi Gasita asilale Uvira. Mule ikaonekana hivi, pour atterrir, sisi wa VDP wa Sud Kivu tunasema que observance wa hii état major général ya 33e région militaire asionekane ya kwamba ni wa pua mrefu, donc asiwe Mnyarwanda. Na mule tunaambia commandant région, sisi muko mna mungaliki mwa hivi injo traître hii na lakini ye wa watu vraiment ni ma réseaux sociaux, naye ule ni mzalendo halisi, iko bima bima venye tuliona vraiment naye haiko yeye ndio alikuwa anavitaka, ila vilitakiwa na wale wa mahiérarchie aba wenye baangaliki wanaendelea mu vision ya kupoteza nchi yetu. Ila conclusion tunaambia commandant région, sisi hatutoki humu kabla Gasita leo leo hayalala Burundi, na kesho tusisikie kama anashinda Burundi aende Kinshasa. Mpaka saa hizi commandant région akatuambia tufanye commission ya watu bangapi wenye batasindikiza Gasita, donc mu cadre ya kumsécuriser afike ku frontière, aende na wale wale wa, na tukakuta ya kwamba ni wa Burundi ndio walikuwa wana garde corps, chauffeur, gari ni ya Burundi na ni wa Burundi tu ndio wenye Gasita aliingiana humu na badogo yake wengine wengine hivi. Pour votre information, bandugu zangu ba Saiti na wengine wenye mnasema mlifika Makala na wapi mlienda Kala, wala Gasita iko tu pale ku région nye mulienda naye wala eko pale. Malheureusement ile saa nye mlitoka naye alibakia tu pale pale, tunamaliza réunion eko pale na mpaka saa hizi anapanda gari ili sasa hizi ndio tuna chagula wa ndugu wa Mika na wengine wanamsindikiza. Mimi na mimi nilikuwa mwa ile délégation, mimi nikaviona hivi tu anaanza vuka acha ndio habari ile kwa urefu. Ni kusema ya kwamba tu iweni macho wa ndugu zangu, iweni macho nchi yetu. Hawa wa ngazi za juu wako wanapenda kuitia mu risque que Uvira nayo ikwetu mais jamais Mungu wa mbinguni naye shakatala kama Uvira haiwezi kuwa toka. Même le commandant secteur naye alihuzunika na hii mambo ya kusikia que encore Gasita ndio wanaweza leta aseye ndio observance, or que observance ndio mwenye eko chargé na opération na renseignement na sécurité, donc ndio mwenye kudésigner kusigner opération. C'est pourquoi nchi iko mdanger, mais vraiment acha niwahimize wa ndugu zangu, acha tena niseme ya kwamba courage wa VDP wa Sud Kivu, surtout Uvira, sisi wenye tungaliki na hii majaribu, sisi wenye tukingaliki na hii miwindo, parce que batu wiko tu mu manjia mbalimbali za kupenda kukamatisha Uvira, mais vraiment Mungu alishakataa. Acha nimtulize mon général Makanaki kwa audio yenye alisema. Mon général, audio yenye ulisema vraiment ilikuwa exécuté parce que msaizi malheureusement Mika njo commandant wa sécurisation ya kumvusha aende kule, mais tukaambia commandant région aende kule Burundi nako asishinde eko juu pale ikingaliki tu ni Uvira, parce que pour le moment Burundi na Congo, donc ataweza pita comme si gisi tena alipita, tuka tumusikilie njo Kinshasa na vikilomba que atakuwa commandant région observance ma Équateur. Congo iko na 26 provinces, pourquoi pas asiende mu ma province zengine? Njo vile wa ndugu zangu mimi kabisa mwhabari ya kweli Gasita alishinda huu, aliingia mna depuis 9 aliingia na mpaka saa hizi njo analala Burundi. Anapewa naye ordre mtu mule mule tulikuwa tunasikia kisi chef d'état major général anaambia commandant région que sasa hivi alale Burundi na nimuone hapa Kinshasa, kisha vingine à nouvel ordre. Acha ni washukuru na niwatakie jioni njema.
Ila njo habari hiyo kwa ufupi. Tunatoka mu réunion vraiment na conclusion juu ya General Gasita ambaye walikuwa tena wameshateua, njo ile exécution yetu comme wa VDP, wa volontaire, wa patriote inakuwa exécuté, donc inakuwa exécuté. Merci.